2011 nilikuwa na train na Celtic.
Kibera Celtic ikiwa NSL.
Kibera Celtic. Ikiwa NSL.
Celtic silibai slot ya Kibera Zulu.
Celtic kukam, Celtic ili, I think, sijui sijuagi ni criteria gani ilikam juu mimi niliitwa. Mimi niliitwa. Siwezi sema mimi nilikuwa mdeadly. Mi niliitwa, ni aje Kevo come. Hii team iko hivi na hivi, wanapeana fare hivi na hivi na hivi. Allowance yao ni hivi na hivi. Na in being that mimi sikuwa na mahitaji. Sikuwa na dem. Yani nilikuwa tu, yani mimi kitu mimi najua kwa mind yangu ni ball.
Ni ball tu.
Honestly ni ball.
Yeah.
So Celtic wakaniita. Nikawa join, nilikuwa na train hapo Woodley under coach Newton. Coach Newton. So hiyo NSL ilikuwa noma sana. Juu mnacheza Sato, game next mko wapi? Game next ni lini? Sunday.
Sunday.
So kulikuwa na NSL Zone A, hiyo imeshika Nairobi na Coast mpaka South Coast. Na part ya Machakos, Miwani, kulikuwa na katimu hapo Macha. Na A, hiyo na hii AP Machakos.
Machakos ama ni Opera. Kulikuwa timu ya Catholic wanaitwa Opera de la Mo.
I think kulikuwa ilikuwa tumia hiyo Machakos Studies hii imeundwa before iundwe. So ulikuwa unakuta ilikuwa very hectic, but tulikuwa wadogo, energy ilikuwa. Na kulikuwa mchezaji mmoja nilimsahau, alikuwa aitwa Tofik. Tofik Musa, kushoto mbaya. Moto alikuwa anatubeba sana, number 10. Huyo ako majuu sasa hivi. Ana work, anapiga kazi yake. Then hii NSL ilikuwa noma. Ilikuwa noma. So kwa hii jeshi yetu, unajua wasee ni tofauti.
Yeah.
Kuna ule mwenye labda kwao kuko poa. Mi kwetu hakukuwa poa, kulikuwa udu. Umeona? Kwetu kulikuwa udu. So kwa hii harakati kuna ule msee budaka anambia hapana, you don't have to go this way. I want you to go this way. Kuna wale wazazi wao walikuwa wamejiarrange vizuri. Umeona? Walikuwa wamejiarrange vizuri. Sawa? Alafu tukangangana ngangana. So after hiyo kuchezaga Celtic nilikaa 6 months.
Oh,
After hapo Celtic nilikaa, walitupatiaga contract. So contract wasema, Kevo wewe tutakuwa nakulipa hii pesa. Yenyewe nilisikia poa. Nilifurahi sana. Nikaenda nikafungua account yangu Equity, do ilikuwa inawekwa. Sasa unakuta kama mlikuwa mmesikizana hii do, bado ukienda kwa account unakuta hii do imefanya nini?
Imekatwa.
Imekatwa. So ukiuliza unakuwa mbaya.
Na kwa mbaya.
Mi Kevo, mimi honestly, mi ni mvocal. Na mimi unajua kama color ni red ni red. So hakuna venye utani convince ati hii red ni white hata kama uko na doa. Huwezi ni convince. Unajua, najua kama ni red ni red, wacha jo ikae. Hii ni red hii. Huwezi kani convince hii ni color red. So nikakaa Celtic kidogo. Nika kumeet coach Eric, nikamwambia coach, hapa hivi vitu haziendi poa. Akani advice, Kevo, unajua hiyo ligi iko juu yetu, we pambana. Ilikuwa wanatupatia boots, sasa wakakata. Ilikuwa fare inatoka hivi wakakata. Nikasema mnakata kila kitu na hata msemi. Nikakuwa nikavumilia vumilia 6 months, nikasema enough is enough. Juu ikafika pale mimi sasa na have kubuy guana na pesa yangu, na approach madhe yangu, wajomba zangu ati uncle, unajua anacheza ball boots hivi na hivi. So mjomba anaona kuna garage ya nini uende ucheze ball yenye ulipwi, na hii garage yeye anaweza fanya nini?
Naweza kupea job.
Anaweza kupea job fanya nini? Anaweza kupea job akulipe. So mimi naye nikasema okay uncle, wewe fanya hivi, wewe ni buy tu mara moja. So hii harakati niko Celtic, hiyo ni 2010 ikiisha 2011, kwa na coach akakujaga. Coach Amenga, Mike Amenga. Amei kitu alidu, alicreate awareness. Mi nilitolewa kwa defense nikaingizwa kwa midfield. Nikauliza coach, mbona unanitoa kwa defense unaniingiza kwa midfield? Akaniambia kulingana na wewe venye naona technicality yako, nikaona wewe unaweza win ball. Mi yenyewe kuwin ball na win ball. Niliambiwa kitu moja, if you want it you have to go for it.
Yeah.
Na unajua life haina huruma. Life ina rewardigi wale wase wa ruthless. Wale wase wa ruthless in what? In what you want. Bora usiwe nini? Bora usiwe mwizi na bora usiue.
Aha.
Kunyang'anya msee ball lazima ukuwe mtough. Si rahisi cause yeye pia anafanya nini? Anaitaka.
Aha.
Akaniambia wewe kuja hapa kwa shimo. Hapa kwa shimo nikakuwa sasa na win ball. Akaniuliza what next after winning the ball.
Mhm.
Nikisha win ball na pass. So hapo pia nikajuaga akaleta ile modern football kwangu, ile awareness, nikaanza kujua kumbe besides win ball bado unaweza fanya nini? Unaweza initiate attack.
Aha.
So nikagrow na Amenga. Amenga pia alipata vitu ziko tough. So ile moment Amenga alienda kufanya course, alienda kufanya course yake, alienda kufanya KNVB.
Aha.
Alienda kufanya KNVB Dutch na akafanya British, ilikuwa inafanywa Ireland.
Mhm. Mhm.
Ye kurudi hii time wale wadosi walikuwa na run team walisquander do. Team ikafanya nini? Team ika break. So team ku break, Amenga aliporudi alipata team hakuna.
Mhm. Mhm.
Akaitaga meeting, tukaenda meeting. Akasema wale watu watabaki wabaki. Mimi nikamwambia coach, mimi yenyewe naweza baki but ukinipromise kitu moja.
Mhm.
Kama wewe pia utabaki.
Mhm.
Amenga yenyewe alibaki. Akamaliza half season. Akatuambia wasee, mimi yenyewe nimejaribu kuhold na wasee wenyu but imekuwa no.
Mhm.
Imekuwa noma. Akaenda, alipata offer poa. Akapata offer ya Nairobi Stima.
Mhm.
Kupata offer ya Nairobi Stima, hakuna venye Celtic inge survive. Celtic hawakuwa relegated. Celtic yakuwa disbanded. Juu Celtic tulikuwa tunapataga do kutoka fan mmoja wa Celtic, jina yake sikumbukagi, alikuwa Mlami. Ni msee alikam tu lap. Muja lap Africa, akam Kenya, akamtoi, akauliza venye anaweza unda team. Then akapata watu wawili.
Mm, wale makanika pale.
Hawa wase unda majiko hapo.
Ah.
So hawa wase waka come up na idea ya team. So msee akasema juu yeye ni fan wa Celtic, au atafute jina ya kwanza.
Mm.
Jina ya kwanza ikakuwa Kibera Celtic.
Mhm.
So huyo Mlami alikuwa into football being that kwanza kitu alibuy, akabuy space, hawa wase wakajenga hao.
Mhm.
Hiyo hall sasa, ofisi.
Ofisi ya. Aha.
Kitu ya pili aka identify, hawa wase waka identify venue which was Woodley.
Mhm.
Ilikuwa bado kama home ground na bado training ground.
Mhm. Mhm.
3 akabuy basi. So transport haikuwa noma. Ilikuwa tu kufuel gari na kuishia.
Mhm. Mhm.
So time Mlami aligunduaga vitu ni aligunduaga ni kubaya, ni time tuliendaga game nyingine, tuliendaga game ya kwanza Kilifi.
Mhm.
Tukaanza na timu ya kina Ustaka wa Kenya aitwaje huyu mrefu?
Nani? Hassan ule alikuwa
Alicheza ball, sasa anacheza ball Japan.
yupi huyo?
Ni kitambo sana acheze Kenya.
Mm, msahau.
Jina yake itakam, jina yake inakam.
Mhm.
Tukacheza game huko. Kumbe Mlami alikam huko kama fan, akacheki vitu bila hawa wadosi wawili kufanya nini?
Aha. Kujua.
Kujua. Kesho yake tuko na game wapi? Machakos.
Aha.
So ni kumaliza game, kuingia kwa basi na ni teketeke mpaka wapi?
Kuingia kwa basi kushuka. Uh,
Mpaka Machakos. Ilifika mahali tuliloze kwa rodi.
aha.
Juu dereva alikuwa amelemewa.
Aha.
Dereva alilemewa, hatujui njia, hatujui tunaenda wapi.
Aha.
Tukatulia, tukatulia, tukaanza safari around tulifika Mtito Andei. Dereva akasema yeye hawezi endelea na safari. Hii ikiendelea nimewaua.
Mm.
Mzee tulilala wapi? Tulilala kwa mimi kama Kevo nililala kwa basi chini ndani ya pale wasee ukikaa pale unaweza weka mzigo kama umechoka bagi yako.
Oh, hapo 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 eh.
Hapo pale mzee utembea ndiye akae kwa kiti.
Aha.
Nililala hapo bila, yani nililala hapo flat. Juu mimi Celtic si ati najisifu, sikuwa nakaa bench, nilikuwa nacheza.
Mm.
Nikamwambia wasee yenyewe ni noma. Hiyo ilipata kama Amenga ashafanya nini?
Masha.
Amenga ashaenda. Sasa tunapiga game ya mwisho, game mbili za mwisho.
Mhm.
Kufika asubuhi yake tukatoka bila kunywa chai.
Mhm.
Tukakuja hatujui njia, tukafika Macha. Tao tukasema wasee ni kunoma, hatuwezi enda hivi. Hawa wasee wakaanza kutuingiza kwa hoteli. Kumbuka ule Mlami anafanya nini?
Yeye ana follow up tu.
Yeye anatufuata.
Mhm.
Tukafika Macha, tukafika mpaka tukaingia hapo, tukatwara, tukatoa noma, tukasema tuendi, lazima tumange.
Aha.
Tukaingizwa kwa hoteli Titot. Tukamanga, tukatoka. Sasa ni safari teke teke. Nateremka Macha pole pole, hiyo njia kwenda Kitui Embu, tukachukua njia ya Embu. Game iko huko juu.
Mm.
Lakini kitu poa, tulikuwa na timu poa.
Mhm.
Tukashinda game. Nakumbuka Tofa ndiye alifunga hiyo bao, Tofik Musa.
Mhm.
Tofa akasema, ah, hii jamaa hii yenyewe tumevolunteer sana.
Mhm.
Tumevolunteer sana.